Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na suala zima la msiba wa Ruge Mutahaba. Sasa katika msiba huu ambapo leo hii ndo amefanikisha kumzika Ruge Mutahaba, yani kumpumzisha katika nyumba yake ya milele nyumbani kwao huko Bukoba mkoani Kagera. Sasa katika process nzima ya mazishi ni kwamba mwanamuziki anayekwenda kwa jina la Nandy au African Princess siku ya leo wakati wa kutoa heshima za mwisho msibani ameshindwa kabisa kusimama na kujikuta akidondoka chini. Hii ni kutokana na kwamba ukumbuke kwamba mwanamuziki Nandy alikuwa chini ya usimamizi wa marehemu Ruge, na pia vile vile Ruge alikuwa ni mzazi wa Nandy kisanaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimemsababisha Nandy aishiwe nguvu na kudondoka chini, hali ambayo ilimfanya ikabidi watu wamtoe pale katika eneo la tukio kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Kwa hiyo watu wengi walitokwa sana na machozi pale Mrisho Mpoto alipokuwa akiimba, aliposimama na kuimba wimbo wa kumwaga Ruge kwa uchungu. So that what happened, hicho ndio kilichotokea, ni kwamba Nandy aliishiwa nguvu na kudondoka chini, ikabidi wamtoe pale kwa ajili ya kumpatia huduma ya kwanza. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile basi kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update nyingine kibao ambazo zina trend katika social media na maeneo tofauti tofauti East Africa, Africa na hata duniani kwa ujumla. Basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. That's it. Your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.